Subscriber, si ndio? Hata wewe baki.
Ah, ah. Oh, ah, cheki, cheki.
Na yeye.
Guys, wacha, wacha.
Na yeye.
Wacha, ona.
Hamtanizoea hivyo.
Ona, please, please. Ona, ona, please.
Hamtanizoea hivyo.
Ngoja kidogo.
Chana.
Ona. Please, madam. Madam, I cannot madam.
Guys, tumekuwa tukiona moto sana. That's why tumepotea potea sana. But kitu moja nataka kusema. Kitu moja nataka kusema, uko hapo unaniangalia. Wewe unaniangalia wewe. Asante sana. Shukran. Kutufikisha 15K subs. Asante. Manze. Continue subscribing to our True K TV channel manze. Hiyo ni channel yangu na nafurahia sana nikiwa pale. At least naona mnanishow hiyo love manze. Sawa. So tuko na ile, tuko huku hivi juu. Huku juu. Ubeshte ameenda wapi? Anyway, cheni mi. We, Benja. Where is this guy? Benja. Kuja hapa bwana, kwani umeenda? Kuja. Umeenda kujificha hata kabla hatujamaliza bwana. Anyway. So niko na huyu beshte kama mnamuona hapa, sijui hebu muangalishe yeye, mnamuona? Bro ni aje?
Poa poa bro.
Wacha kumulika sana hivyo. Anaonekana bro, usikasirike, usiboeke.
Buda ujo ulinifanyia mabaya lakini
Tuko na yeye hapa manzi, usiongee mbaya juu umenisuka sana before nikubali.
eh
So usiongee mbaya hapa niache.
Haina mambo hapa nisiache.
So this guy amekuwa akiniambia kila siku vile ako sorry, vile ana feel ali lose manze, ali lose kitu ya maana. Like ali lose diamond akiokota stones. Hebu sema hiyo msemo.
Eh, nililose Diamond nikiokota store.
Yeah. So si ati namchekelea, lakini by the way alifanya ufala. So ameona ni kitu mbaya yenye alifanya na akanitrace, akaniambia nitafute mama wake. So unaona mahali alikuwa huko amejificha. Alifanya kupita mbio huko. Huko hivi ni kwa plot ya manzi yake, na nimeongea na manzi yake kutoka asubuhi na tumesikizana. Akaniambia nikifika nipande huku juu ndo kuna space tunaweza ongelea. So huku ni kuna space kubwa, tunaweza bonga, tunaweza share stories. Sijamwambia anything kuhusu ati huyu bro, usichome.
Ah, si.
I hope utachoma sawa.
Zi.
So bro, utaenda ujifiche tu hapo mahali ulikuwa umejificha. Alafu tukimaliza hii nini like namuendea juu naona ame take time. Hata uharakishe kabla atokee hata saa hii. So naenda kumchukua huyu manzi yake, sijui ako wapi, sijui kama amemaliza kitu anafanya. Cameraman, ni dakika kidogo tu tunakaa naye. Kwaje?
Poa poa.
Ah, umeboeka wewe. By the way umetuweka hapa sana. Umetuweka hapa sana.
Nilikuwa nafanya mashughuli zingine, so I was running a couple errands.
Eh? Unaonaje tuko fit hapa bro? Tuko sawa? Ehe. Manze mtatusamea na light manze, hii masaa ndo amepatikana. This is a very serious and busy girl.
Mm.
Unaona kwanga busy hivyo.
Hey, bills hazijilipi. So
Wow, mnaweza fikiria ni mchezo manze, nimekuwa nikimtrace tangu that day. Manze leo ndo nimempata. So hii day lazima nikasema lazima nitumie vizuri. Lazima niwachangamkie nyinyi ma viewers wangu. So ni aje?
poa sana.
Maisha iko aje?
Maisha iko poa. Tunang'ang'ana kusukumana kama kawa kama ibada.
Kama kawa kama ibada.
Eh.
Wow! Kwani karibu kuwe msanii, ukuwe mtangazaji.
Naweza.
Unaweza?
Naweza.
Yaani wewe ni mwanabiashara, mahali popote kuna do huko.
Jack of all trades. Ndio hiyo.
Hey! Hey, hey. Nyinyi wenye mlikuwa mnasema mnamtaka, ndio huyo hapa. By the way, wamekuwa wakisema wanakutaka.
Eh, inategemea.
Nimepata more than 50 comments.
Eh.
Hata ni 50 ama ni more than 200. Wanasema Director J, nisukumie, nisukumie, nisukumie hiyo namba. Hebu wapee namba.
Ah, ah, namba sipeani. Eh.
Hautaki kupendwa?
Sahi it's just queen in her own kingdom.
Ai, usisahau ule king wako.
Eh. Until further notice.
Usisahau ule king wako.
Mm-mm. Huko tulitoka.
Eh? Eh?
Eh.
Hizo ni za kale.
Hizo tulitoka. Kaburi la sahau hiyo.
So guys, manze kama kawaida mmemwona ndio huyu queen, niko na yeye. Queen in the house, manze wewe ni queen. By the way, ule msee aliachilia diamond akaendea mawe.
Thank you. Huyo. We were just not meant to be.
Eh?
Eh.
Maybe you never know. Watu ni challenges lazima zikuwe kwa life. Unaona?
Mm.
Yeah, so leo kabla tuongee sana najua na kuchelewesha, lakini like only 2 ama 2 3 minutes hivi kuna beshte yangu fulani, tumesoma na yeye, tumekuwa kwa hii kazi na yeye, alipitia ile story akaona na akasema Interested sana kucommit.
Mm. Mm. Mm.
So I had to kumwendea, I had to kukuja naye huku, unaona? So sijui kama utaniruhusu tu nikuje naye akuongeleshe. Sijui kitu nataka kukwambia cause ni private issue, na mi pia singetaka like unishtukie tu na mtu, unaona? Na nilikuwa nimekwambia na peke yangu na cameraman wangu peke yake.
Oh.
Sawa?
Sawa, bora tu isitake long. Juu hata bado kuna place nafaa niende.
Siwezi. Oh, sahi sahi. Na ni almost 6. Wa? Aki wewe uko busy sana.
Kabisa.
Okay. So wacha nimwende. Simama tu hapo. Dakika tu moja. Ako hapa hivi amejificha kidogo. Yeah. Buda.
Yeah.
Umekaa hapo sana.
Manze.
Ndio mama wako nimekuletea, lakini please cheza safe. Cheza?
Safe.
Cheza safe tu. Usi rush mambo. I hope najua hayuko poa bado. Sawa. Haya. Hello. Yeah. So nimekuletea my friend here. Here he is. Kwanza kitu ya kwanza
Uko unafanya nini hapa?
Babe, nimekuwa nikikucall na kutext na ureply.
Unaita nani babe?
Babe,
Huyu mtu, huyu ni nani?
Acha, okay. Kitu moja najua, pole kwanza kwa kukudanganya. Na okay, singe have kukwambia kila kitu direct kwa sababu najua ungekubali kukuja hapa, unaona? So please I hope utamsikiza tu dakika tu kama mbili tatu.
Mimi sisikizangi watu sijui. So acha tu niende.
Acha hizo lakini msikize tu, msikize labda akona.
Hakuna kitu namsikiza.
nataka
Unaita nani babe?
kuexplainia kila kitu.
Mimi sitaki explanation. Ulisikia nikikuitisha explanation?
Babe, 2 years. 2 years haifai kwenda tu hivyo. Please don't give up on me.
Kwanza umefanya vizuri kukam. Unaona pete yako?
Okay, cheki, aki
Hii
Si give up.
usitoe.
pete ichukue.
Please, babe.
Aki usitoe. Aki usitoe.
Babe,
Usitoe, please.
Nilikuwa hata nimesahau nashindwa hii ni nini inanifinya finya kidole inaniwashawasha.
Aki usitoe.
Kumbe ni pete yako, chukua pete zako.
Usitoe.
Rudi nazo. Uende nazo kapeleke kina baby girl na goddess. Si ndio? Mimi ni mokoro.
babe. Sikia babe. Babe, aki haifai kuwa hivi babe, tafadhali.
Wapeleke. Hivyo wacha kuniita hivyo by the way, unanikasirisha.
Tunaweza ongea. Haya, sorry basi.
Unaniibua hisia, usiniite hivyo.
Sisi ni watu wakubwa. We can just, yes.
Hata we ni mtu mzima. Time ulikuwa unatembeshana nao wasichana huko unajua we ni mtu mzima.
Si ndio niko hapa ku apologize.
Ujue Charlie, time his mom was sick, Ocha, nilikuwa na cater for all the hospital bills, food, nini kila kitu yenye alikuwa anahitaji.
Sasa babe, unataka kusema hizo vitu mbele ya kamera?
Akasema afadhali mamake akuje ishi karibu na sisi so that we can be able to look after her. Since ni mtu napenda, si mimi nikakubali because love is unconditional. Nikaleta mamake Nai na namlipia rent, namkulisha hadi nikamfungulia biashara after she got better. The same same person ni mimi namkulisha, namvalisha, rent, kila kitu. Hata unaona hizi kwa hapa sasa si mimi nilibuy.
Babe, sasa lazima uniaibishe mbele ya kamera.
Hizi viatu si tulibuy kwa kina Kish. Ile siku tulikuwa tumeenda kwa kina Kish, si nilizibuy.
Ni sawa basi, umenibaia hizo vitu, umenilisha, but niko hapa ku apologize.
Ona hadi vile amenona nona. Ni mimi hiyo yote.
Sikia. Okay.
Kwanza unafaa unilipe buda, unafaa unilipe.
Babe, tafadhali, na hata nilipa.
Unapiga nani magoti?
Tafadhali babe, tafadhali.
Wacha.
Badala upigie Mungu magoti urepent juu hizo madhambi zote zenye ulikuwa unafanya.
Hapana, nataka unisamehe, nimekosa,
Hakuna kitu ya kukusamehea hapo buda, hakuna.
babe, tafadhali, tafadhali.
Si mimi ni mokoro.
2 years, 2 years haifai kuisha tu hivi, tafadhali.
Mimi ni mokoro according to wewe, uko unajua ni tu ya zile time yote fanya hizo ujinga.
Ona, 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 ona. Aki usimpige, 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 usimpige.
Tafadhali.
Mimi ndampiga huyu, hakuna mahali tunaenda naye.
Ni sa
Alinikasirisha sana. I was doing just fine getting over you.
Okay, alikuwa ready like kufanyia kila kitu, like aombe msamaha, afanye.
Hakukuwa ready. Huyu mtu anaomba msamaha kwa sababu amepatikana. Otherwise angekuwa hata sasa labda kungekuwa na mami na mashuga mami. Siku hizi nasikia mpaka mko na mashuga mami.
No.
Eh?
Babe.
Nyinyi ndio wanaume. Na hata mwezi jilisha. Umekuja juu unasikia njaa, niendelee kukunonesha, unone kama recross.
Sasa unanitusi sasa.
Ndio?
Tafadhali naomba tu msamaha, tafadhali.
Nimekuja nikunoneshe, nikukulishe baba.
Please.
Twende nikakubaie ndizi ama nikubaie KDF kuja na maziwa.
Kwenda huko. Babe, sasa hizo ni nini unafanya? Sasa hizi ni nini mbona unani sikia babe.
Si ndio maana huyu alikuwa anachana na Eric Omondi, mimi nakwambia. Alikuwa anachana na Eric Omondi kitambo.
Ni sawa, ni sawa. Umenifanyia hizo favor zote. But hey, si wacha hata ni si ndio nataka kukuexplainia na hutaki kunisikia.
Na alafu bado ukakuja ukanichezea. Hiyo ndo kitu inaniuma mimi. Unaweza nirudishia hizo miaka zote zenye nime invest.
Si unyamaze nikuexplainie.
My time, my money.
Hutaki nikuexplainie.
Una explain nini? Hakuna kitu ya kuexplain. Hakuna kitu ya kuexplain.
Sasa unataka ku give up 2 years just like that.
Nataka pesa, nataka unirudishie hizo pesa zote. Kama utakonda, utoe hizi mafuta zote zenye uko nazo kwa mwili ndio unirudishie pesa, mimi sitaki kujua.
Pesa nitakurudishia, wacha nikwambie.
I want my money back.
Pesa ndakurudishia. Niko job already, niko employed.
Uko job wapi?
So Do inaingia.
Uko job wapi? Ulikuwa busy unapigiana na kina baby girl usiku, unanidanganya ati ni wasichana wa job, ati interview.
So kama ni pesa yako unataka ndakupatia basi tafadhali. Wacha kuniaibisha mbele ya watu.
Hakuna. Na si hivyo ndio vile ulikuwa unataka.
Hivyo ndo nilikuwa nataka.
Kama ulienda kuhanya, take all the consequences. Si ati unachagua zile parts mzuri, mbaya unaacha. Hey, umekuja nikubai nini bajia? Chipo mwitu.
Wewe kwenda huko.
Si ndio?
Kwenda.
Jibaba, hata huwezi jieka. Ona vile unatoshana.
Bro. Okay.
Unatoshana na wanasiasa na hata una kitu mfuko.
Ni sawa, sina kitu lakini sina
Ona hadi vile ona longi, ona hadi umeanza kukonda, ndio maana unanitafuta, si ndio?
kitu lakini napata kitu sasa kuanzia saa hii.
Kitu gani? Kitu gani na
So kama ni pesa yako ndakulipa. Umesikia? Kama ni pesa yako ndakulipa.
utanipa na nini na umekuja na manguo zenye nilikununulia? Si kwanza toa hizi nguo nirudi nazo, toa hizi nguo.
Hakuna nguo natoa.
Toa hizi nguo nirudi nazo.
Ona. Aki, leo simtoe.
Hakuna nguo yenye natoa.
Please, leo
Hakuna. Wewe kwanza mbona umeniletea hii ghasia hapa?
Wewe kwenda.
Unajua vile mtu ameniharibia maisha.
Nimekuharibia maisha aje?
Okay, bro.
Na si nimekuja hapa ku apologize.
Nyamaza, I'm still talking. Wewe pale wanaume anaongea ufai kuongea.
Oh.
Mbona umenileta kwa huyu mtu? Unajua vile nime struggle.
Mimi nakwambia umdema anashinda akinipiga piga ovyo ovyo, ati juu ananiweka ananipiga.
Mbona umemleta hapa?
Hey. Hebu bro.
Ati
Alafu anajiita mwanamke.
Okay, mimi sielewi.
we unajua vile umenikasirisha.
Ona. Kidogo tu.
Hata unafaa ubaki na yeye.
Ni sawa.
Mbona umeniita hapa kwa huyu mtu? Mbona umeniita?
Ngoja kwanza. Si usikie nikwambie.
Mnataka kunifrustrate ile nimeanza kuendelea na maisha yangu vizuri ndio mnakuja mnaniita kwa huyu mwanaume.
Okay, nisikiza kwanza. Kitu yenye imefanya nikuite hapa ni kwa sababu amekuwa akinitafuta akiniambia.
Hakuna, wewe umefanya tu yote juu ya show yako, si ndio?
Zizi.
Ndio ndio kupata subscriber, si ndio?
Hapana. Hapa.
Hata wewe baki
Cheki,
na yeye.
guy. Wacha. Wacha. Ona.
Hutanizoea hivyo.
Ona please. Ona please.
Hutanizoea hivyo.
Ngoja tu kidogo. Ona. Please madam, dakika tu moja. Madam tu. Bro. Bro, mimi nimejaribu venye ningeweza imeshindikana.
Unaniita bro. Umeniharibia relationship yangu ya 2 years.
Sasa nikuharibia na nini?
Alafu unaniita bro.
Aya, sasa acha ujinga bana.
Unaniita bro.
Nini bana?
Ujinga gani?
Acha ujinga bana. Ah.
Unaniitaje bro?
Nini man?
Unaniitaje bro?
Nini?
Unaniita bro na umeniharibia relationship yangu ya 2 years.
Nimekuharibia nini? Ah.
Na unaniita bro.
Acha hizo bana. Ah. Acha ufala bana. Ah. Acha ufala. Ah. Ni nini sasa?
Wewe mimi
Sasa ni nini? Mimi nakusaidia alafu unaanza kuongea mbaya.
ufikirie maisha yako.
Nakusaidia, mimi sina kusaidia, umenita sawa sawa iza.
Unaendelea tena kuniongelesha vibaya.
Lakini utaongea mbaya na. Ona venye kinaenda. Suti yangu leo imerarua. Imerarua. Na vile nilikuwa nimevaa leo Sunday best. Amerarua. Anyway, guys, acha niangalie simu kama leo imeraruka. Last time manze walionyesha moto. Ona ingine ilienda. Hii ingine sitaki ishie, ni ya best yangu. Sijabai bado. So, manze ni True K TV. Reunion imekataa tena. So sijui manze huyu demo alikuwa amebonga poa. Sasa hii I think hata sijui kanda pita kwa hizi gate zao. Cameraman, wewe unaendelea tu kurekodi kwa sana. Hai. Vishia bwana, unaendelea kurekodi na unajua venye kumeharibika huko.